Hatimaye Yanga wameweka historia, ila tuweke sawa, mwaka 98 Yanga ilikwenda robo fainali, sio 16 bora.
Yeah.
Msiwavunjie heshima watu walioweka rekodi ya mwaka 98, sawa eh?
Yeah.
Group stage sawa, lakini ilikuwa ni quarter final. Bado kina Mzize wana deni la kufikia rekodi ya 98 ambao ni kwenda nane bora, nane bora ambao ndio hiyo unaambiwa Simba is among the best 80 club in Africa. Yanga walikuwa hivyo mwaka 98, sijui umeelewa eh? Yanga walikuwa hivyo, sema wakati huo African Football League ilikuwa haijaanza tu, kama ingeanza wakati huo Yanga na wenyewe wangeshiriki. So still kuna kazi ya kufanya ya kufikia rekodi hiyo. All in all, congratulations kwenda kwenye makundi ya ligi ya mabingwa Yanga ni mara nyingine tangu mwaka 98. Clerance Kunambi, hatimaye imewezekana.
Ni pongezi kwao. Ni pongezi kwao kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa Yanga. Miaka 25 sio miaka michache, ni miaka mingi. Na kwa mchezaji mwenye miaka 25 sasa hivi unaona anajiondoa kwenye uchipukizi na kwenda miongoni kwa akiwa na umri wa miaka 25 anakuwa miongoni sasa anaelekea kwenye kukomaa. Sasa Yanga ndani kwa kipindi cha miaka 25 walikuwa hawajafuzu kuingia katika hatua ya makundi, kama ulivyokumbusha hapo, kweli kwa kipindi kile ilikuwa ni robo finali na ndio ilikuwa for the first time huo mfumo wa makundi unaanzishwa kwenye Champions League. Ni kitu ambacho kwa kweli congratulations kwa nani, pongezi kwa uongozi kwanza, sababu kama hakuna uongozi ambao uko imara, basi vitu vingine vyote huku vinakuwa vinaharibika. Pongezi za kwanza kwa uongozi, unaona eh? Yaani una flow chini, technical bench, wachezaji wanastahili pongezi, na hata jinsi yenyewe mechi jinsi walivyoicheza jana, unaonyesha kabisa kwamba hawa wana kitu wanakihitaji. Ushindi wa goli 2-0 kule, pengine watu walifikiri labda Yanga kwa hapa Dar es Salaam uwanja wa Azam Complex labda wacheze kwa tahadhari kubwa sana, wakawa surprise, bado hao wakawa wanashambulia, wanafanya high pressing kutafuta ushindi, kutafuta na mabao na wakafanikiwa. Kwa hiyo hakuna cha ziada zaidi ya kusema pongezi kwa wao Yanga, lakini wasibweteke. Unaona, kama wameweza kufikia mafanikio haya, watamani mafanikio zaidi na zaidi na zaidi.
Kwanza pongezi kwa shughuli kubwa, pongezi pia nizisikie kutoka kwa Nasongelya Kilinga. Umekuna kidevu muda mrefu kuashiria kwamba madini nao poromoka nao sasa hivi nchi itasimama. Twende kazi.
Ni kweli Yanga wanastahili pongezi kwa sababu miaka 25 ukiangalia kwenye kikosi chao chenyewe cha wachezaji, baadhi yao walikuwa hawajazaliwa na wengine labda ndio walikuwa watoto wadogo miaka 2, 3, 4 mpaka 5. Kwa hiyo ni miaka mingi sana ya mtu mzima, lakini kimsingi unasifia ile investment ambayo Yanga wameifanya kwa tangia uongozi mpya wa kina Engineer Hersi Said umeingia madarakani, walikuja na determination hiyo kuitransform team, kuwekeza katika quality ya wachezaji, kuwekeza katika quality ya technical bench ambayo matunda yake yalianza pamoja na kuchukua ubingwa wa ligi mara mbili mfululizo, lakini matunda yake kwenye hiyo stage ya michuano ya CAF ilianza kuonekana mwaka jana walipofika fainali ya Confederation Cup. Kwa huu ni mwendelezo tu na nafikiri Yanga wana target zao za kwenda mbali zaidi katika level sasa ya Champions League. Last time wanafanikiwa kufika hapo ni mwaka 98 walivyosema, lakini ilikuwa ni timu 8. Kwa hiyo unaiona ni kama quarter final, sio group stage ambayo ina timu 16 sasa. Kwa hiyo wana deni kama walivyosema la kufika at least ya kufika 8 bora na kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo wachezaji wajue bado hawajamaliza, wana kitu cha kufanya.
Yeah.
Rama, kamilisha huu mjadala.
Yeah, nami narudia mule mule, pongezi kwao kwa sababu miaka 25 ni mingi, lakini pia kitendo chao cha kufuzu tu hatua ya makundi, maana tayari kwa namna moja au nyingine wameongeza point katika kapu la nchi yetu kwenye ligi kuu yetu, kwa kujihakikishia kuwa kwenye slots 4 zile timu 4 4 za CAF. Ukiingia tu makundi maana tayari, kwa sababu kuna mataifa yana miaka zaidi ya 10 hajawahi kugusa huko. Yaani kuwa na timu walau moja tu iingie kwenye kundi group stage ya ligi ya mabingwa au kombe la shirikisho. Yanga wamefanya hivyo, lakini cha ziada ni kwamba kwenye michuano hii huwa ni ya kijanja janja sana, ya mbinu nyingi.
Ukishashinda wewe 2-0, tulitarajia kile walichokuwa anacheza Al Merrikh ndio wacheze Yanga. Yaani kwa maana kwamba unazuia zaidi, unashambulia kwa kustukiza. Sasa Yanga wana 2-0 mtaji, lakini wao wanaonekana ndio wanaitaka mechi zaidi. Yaani wao ndio wanashambulia zaidi, wao ndio wanaposesi mpira zaidi, wao ndio wanapiga visigino, yani maana nyingine yani wamefanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Kimbinu wameshinda, lakini wame entertain kama vile falsafa za Mwalimu Gamondi kwamba yeye kwenye mpira wa miguu falsafa yake anataka mtu ambaye upo nyumbani unafuatilia mpira huu mubashara kupitia Azam Media kwa mfano au channel zozote, na yule ambaye yuko uwanjani basi ni kama anatazama filamu. Nadhani filamu ya Yanga ilipendeza jana kwa kunoga kwa ushindi wa 1-0 na kuingia hatua makundi kibabe.
Gamondi ananikumbusha Sila Saidi Mzirai, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani. Alikuwa ni mwalimu anayependa entertainment ya football. Alipenda wachezaji wenye mwenyewe kwa sababu kuupaka rangi mpira. Kuna incident moja ilitokea kwenye mechi ya ligi ile Lomalisa, alikama alivalisha mwamvuli hivi, alafu alimvua kibabe sana, alafu akampa mtu mwamvuli, alafu akatuliza mpira, akawa anaangalia ile Mwalimu Saidi Mwamba, kuna maswali unakumbuka?
Kizote.
Maana Mwalimu Saidi alikuwa anakuvalisha, anakuvua, alafu anaituliza, anaangalia hiyo, ndio ile kizota.
Yeah.
Maswali.
Hakuna. Sasa unafanya hivyo.
Umeona? So Gamondi leo alishabikia pale, alishabikia.
Yeah.
That's football. Unajua bwana, mpira una vitu fulani. Tulikuwa tuko na George hapa. Umeelewa bwana? George bwana, kuna incident moja alikuwa yuko Pamba ya Mwanza pale. Kuna mwamba alikuwa Majid Musisi, rest in peace.
Yeah.
Yule alikuwa ndo Maradona wa East Africa huko. Maana huko ikija kwa michuano ile ya challenge, kuna Bwalya, Karusha na Musisi.
Yeah.
Yaani wakikutana tu, yani wale watu ndo miamba. Sisi ndo tulikuwa nao kina Mogera, kina nani, lakini wale wanaume walikuwa wanaume. Sasa yule alikula mwamvuli yule Musisi kwa George. Tena sio mmoja, alivishwa akavuliwa Pamba na siku vile Kirumba hapo. Kaja akapewa. Musisi akairuka akajaribu kutani hivi, akapewa nyingine na kuja ipegeza mbele kwa Shokela. Alisogeza kisigino kwa Shokela hivi. Yeye katulia. Majid alimwangalia George hapo akaondoka anacheka. So football is about entertainment.
Yes.
Na ndio kitu ambacho Gamondi kwa kweli, to be honest bwana, na mimi ni mpenzi wa mpira, so niseme tu at the beginning mimi sikutegemea kwamba Gamondi atakuja kuwa mwalimu wa kiwango cha Nabi. Yule ni bonge la kocha. Through Yanga naona kabisa ana tatizo la striker pale, lakini namna anavyo rotate team na kuna vitu siwezi kukwambia. Nilizungumza naye mimi Rwanda, kwa nini ile pale forward line naona kama haijasettle hii, kuna quality yeye anazitaka. Sawa, tuseme hongera Yanga, hongera Tanzania.
Yeah. Yes.
Sawa, haijaisha mpaka ishe.
Yeah. Mpaka ishi.
Simba leo Rama nani Kunambi, hii mechi very tricky.
Yeah.
Tumezungumza sana na George hapa. 95 Simba na Power Dynamo 1-1 1-1. Ngoma inapaa kwenye penalti. Hii sio Simba Day unajua.
Yeah.
Yes.
Wale watu unajua wamekuja, wamejisuka, wamejipanga.
Yeah.
Na mpira kama unavyojua, mpira bwana ni mchezo wa watu 11 kwetu, 11 kwao. Sijui umeelewa eh? Hebu tuambie Simba wanahitaji kuingiaje kwenye mechi ya leo Kunambi? In your experience, in your knowledge.
Simba of course namna wanavyotakiwa kuiapproach hii mechi ni kama pia hawana mtaji wa magoli ya sare ya 2-2 ambao kimsingi pressure inakuwa kwa wageni. Sare ni 2-2. Kwa mfano hapa Simba akitaka kutoka sare ya bila bila, Simba anapita kwa sababu ya mtaji wa magoli yaliyotokana na sare ya 2-2 kule ugenini. Lakini sare ya 2-2 na wao Simba wako nyumbani, wa approach hii mechi unaona kama wanatafuta ushindi tu. Unaona? Manake mara nyingine wanaweza wakacheza kwa tahadhari sana, watafute bao, watafute bao, watafute ushindi katika hapa nyumbani, waataki. Unaona? Waende washambulie. Kwa sababu watu unajua watu wanafikiria kwamba ukizungumza kwamba timu inatakiwa kucheza kwa nidhamu, basi wanafikiri kwamba focus ya watu wengi wanaweza kufikiri kwamba ijilinde tu.
Is a must win game.
Mnaweza mkashambulia, lakini bado mnatakiwa muwe na nidhamu ya mchezo, kwamba mjue kwamba huu mchezo ni wa aina gani, unahitaji nini. Wakati mnaposhambulia Simba nachoona kwamba hawatakiwi kufanya zile mistake ambazo striking force yao ilifanya kule Ndola. Unaona hii katika hii michezo ya kimataifa mara nyingine chances zinakuwa limited sana kupata za kufunga. Unaona? Kwa hiyo wanatakiwa wakizipata nafasi wafunge. Kule Simba Ndola walikuwa na uwezo wa kufunga hata goli 4. Kama strikers wao wangekuwa makini kwenye kutumia nafasi, lakini nasema ndio hivyo mchezo wa mpira mara nyingine watu hawaamki vizuri. Kwa hiyo wanapocheza huu mchezo hapa huu wa marudiano, Simba Wasiingie na ile picha kwamba tumetoka sare ya magoli 2-2 na sisi tuna advantage ya kwenda mbele kutokana na sare tulioipata kule. Waingie kama hawajafanya jambo lolote kule. Ni kitu ambacho wanaweza na wana uwezo wa kupata ushindi hapa nyumbani, na naamini watashinda.
Sawa sawa. Sawa. Sawa sawa. Eric Edward Elisha wa Kilosa mjini anasema hivi, kama LC mwaka 98 alikuwa form 1 kwa Dodoma, je, Kamwe alikuwa kazaliwa kweli? Sasa inahusiana na nini hiyo? Thousand Frank anasema tunakosa maneno ya kusema inapotokea tunawalinganisha mastaa wa zamani na sasa, sababu ya teknolojia kuchelewa Bongo. That's true. Umeme unatunyima raha ya Sports AM. Asante, leo tuko pamoja. Viva Yanga. Thousand Frank. Romani Mlanda wa Kigamboni, Dar es Salaam. Mahmudu, binafsi yangu sioni muhimu wowote wa kuwafananisha wachezaji wa zamani na wa sasa katika uchezaji wao. Amini kila mchezaji na nyakati zake.
Ni kweli.
Hawa wa zamani wazungumziwe kizamani zamani na hawa wa sasa wazungumziwe kisasa. Hapo kila mchezaji ni mzuri kwa nyakati husika.
Ni kweli.
Smart Jam anasema huyu jamaa ana majungu sana huyu Smart Jam Alhabeshi. Sisomi message yako. Wamgindo Studio Kilosa Morogoro, naona leo kaka Binzuberi umefurahi na mashabiki wenzako wa Simba. Big kikundi kina vibe, tusubiri sasa kwenye pichi uwanjani. Viva Simba. Mbona huwa sikupati unapokuwa kwenye kipindi chako cha Sports AM au unatumia akaunti gani? Ni mdau wako Jita Samuel, leo umenipata. Mzava Khalifa anasema umesahau kuwa pia mwaka 94 Simba walitolewa na Nkana kwa kufungwa 4-1 Zambia na kuja kushinda 2-0 Dar es Salaam. Nakumbuka na tumejaribu kuzungumza mechi nzuri kwa Simba, sio mbaya kwa Simba. Vipi wewe? Haya, huyo Kunambi anaonekana bonge la Nyangema, huyo anaitwa Mwisungi Kigosi. Alikuwa Rashid Abdalla sawa, tokea Mwaruhombo, kila laheri ya Simba. Naomba muulize Rama Mbwaduke, Yanga kuingia makundi wameongeza pointi ngapi wao kama timu katika kafu? Yale yale ya ushabiki sawa. Adamu wa Goba anasema Mbwaduke, karibu Goba, tunakualika kuna game, mimi ni commentator. Adamu Waziri huyu. Juma Alhaji Umekangaa anasema kama Yanga jana, Simba nao watafute ushindi tu, all the best. Jamal Rambo anawatakia kila laheri Simba na Singida wafuate nyayo za Yanga. Salamu alaikum. We mtoto wa Zuberi na hilo jopu lako, naomba nijue kauli ya Kunambi anayoitumia pongezi kwao yao Yanga. Kwa nini asitumie pongezi kwetu kwa kuwa ilikuwa swala la kitaifa? Bainjaruka wa Mbagala Kuu. Mahmud, la kushauri ili kuboresha kipindi chako, usisite kuwasiliana na wenzako wa TBC wakupe vipande vya matangazo ya Radio Tanzania. Sawa, nitaongea nao kina Mshamu wanipe clip za kina Tido Mhando anatangaza mpira, kina Ahmed Jongo. Sio ukaandika gazeti kabisa kama kawaida yake. Kanuni za kafu za msimu wa mwaka 98 ilikuwa ni kwamba baada ya hatua ya makundi ambao kulikuwa na makundi mawili na kila kundi lilitoa timu moja kwenda kucheza hatua ya fainali. Kikanuni, kabla ya hatua ya fainali kuna hatua ya nusu fainali. Je, tunaweza kusema Yanga alicheza robo fainali wakati baada ya robo hatua inayofuata ilikuwa ni fainali? Ukiangalia makablasha yote ya maelezo ya kafu hakuna mahali wanaitambua hatua ile ya makundi ya mwaka 98 kwamba ni hatua ya robo fainali, bali wanaitambua kama group stage top 8. Sijui labda mimi ndio nitakuwa nimechanganyikiwa kwenye hili, ila naomba ufafanuzi zaidi. Je, kuna mahali kafu wanaitambua hatua ile? Meseji ni nyingi lama zinatumwa hapa na kwa sababu leo ni siku yao. Sawa. Kunambi tumemsikia akizungumzia mechi ya Simba na Power Dynamo.
Yeah.
Nas leo ni siku ambayo wana Simba wanataka ili litimie, kwa sababu kwanza kama unavyojua Simba na Yanga
Naam. Yeah. Mwenzi alishavuka. Mimi kwangu katika kitu naamini sana ni philosophy ya Mwalimu Robertinho. Nakumbuka katika hatua za knockout stage last season alivyo approach mechi ya Vipers away na hapa nyumbani.
Yeah.
Ndicho nachoamini kitatokea leo. Yani ni mtu makini sana katika knockout. Anapotaka jambo lake litimie.
Watu wanaweza, ndio maana watu wanaweza kaona Simba sijui inacheza tofauti na ilivyokuwa inacheza zamani, sideway passes nyingi nini nini, lakini amezikata hizo. Timu ni forward looking.
Yeah.
Timu inaenda mbele zaidi kutafuta kitu.
Straight attacking.
Yani ni direct football zaidi. Kwa hiyo naamini ndicho kitakachotokea. Nafasi ya Simba kupoteza leo itakuwa ni ndogo.
Sawa sawa.
Wana nafasi kubwa zaidi ya kufuzu.
Hata kwa mchezaji mmoja mmoja wa Simba.
Naam.
Mimi no Simba bwana. Simba leo si ndio mwenyeelewa eh? Mchukue Idrisa pale Bonge. Kaambie bwana wewe ndio kocha wa Simba. Sawa bwana. Yaani ukishakuwa yani Simba, wachezaji chukua Kinesi wapi? Katika hatua kama ile, Simba kwa kitu kingine bwana. Mimi nakwambia leo yani kwa maana ya staili ya mpira utaipata.
Ni kweli.
Utapigwa mpira wa kumwagika. Rama.
Yeah. Kweli kwenye makaratasi Simba hakuna kikwazo kwa Power Dynamos. Ni timu ambazo mbili zenye uzito tofauti. Simba ni kubwa sana, ni dude kubwa, ndio maana inashiriki AFL. Ambacho wanatakiwa kufanya ni kuthibitisha kile ambacho dunia inatarajia kwao dhidi ya Power Dynamos. Kusema hivyo simaanishi kwamba nawavunjia heshima Power Dynamos. Hao ni mabingwa wa Zambia, ni mabingwa ambao Zambia nzima wapo nyuma yao sasa hivi kwa sababu wanalilia sana zile four slots, zile nafasi nne zile. Wanaona hapa ndo ukombozi kwa sababu wao katika ligi bora barani Afrika hivi sasa ni ya 15. Wakiingia makundi walau waanze kuzikata za nyuma yao, ambayo hapa tunazungumzia kuna Kameruni, kuna Ivory Coast, ili waje waikute Nigeria ambayo ni ya 12, nafasi ya mwisho ya ligi kutoa timu nne. Kwa hiyo Zambia nzima wako nyuma yao, na kuelekea mechi za wakubwa kama na Simba wamesajili wachezaji wapya 7, akiwemo yule ambaye amepata kadi nyekundu mechi iliyopita Dominic Chanda. Lakini wapo kina Salulani Pili, wote ni wapya, kina Francis Zulu, beki yule wa kushoto Lionel Bongbong Mkameruni, kipa of course kipa ni ule ule Mulenga na Willard Mwanza, lakini wanao wachezaji kadhaa. Sasa wamejipanga kwa ajili ya mechi hii.
Huyu Zulu ndio alikujaga Simba, alikujaga Yanga sijui wakati fulani.
So
Zuru.
Mwingine.
Hapana.
yule mzee yule umri mkata umeme
Mkata umeme sio yule.
Yes.
umri umeshaenda sana.
Kwa hiyo wakati tukiwa na matarajio naamini benchi la ufundi watakuwa wameangalia vizuri, kwa sababu sio kuichukulia poa, ni mechi tricky, kwa sababu wao wakibahatisha kwa mfano moja alafu wote wakaja nyuma, kwa sababu mpira wa kisasa una mambo mengi anti football kupata matokeo.
Walwandamina.
Simba ni wazoefu anyway kucheza mechi za namna hii. Kwa hiyo ninaamini mashabiki tusianze isifikie mahala kalazimisha unataka kuburudika. Simba ni wazoefu, wanataka kufuzu kuingia hatua ya makundi. Hii sio mechi rahisi. Kwa hiyo kuna nyakati pengine kutakuwa na soka biriani, lakini kuna nyakati za kimbinu zaidi, na mashabiki lazima kujiandaa, wasikariri mechi za kuburudisha. Hii si miongoni, hii ni mechi ya do or die kuingia hatua ya makundi. Simba tayari wana mtaji kwa mujibu wa kanuni za shirikisho la soka barani Afrika CAF, 2-2 away, manake nyumbani bila bila unafuzu, 1-1 unafuzu. Lakini wakati huo mgeni akipata moja afu kaeka basi 1-0 anafuzu yeye.
Kule magoli ya Simba alifunga nani kule?
Yote Chama.
Na ile mechi na Nkana alifunga goli la tatu nani?
Chama.
Chama Clatous.
Sijali, mwenye kazi yake yupo.
Na wana wakati mgumu pia mabeki wao, kwa sababu kuna huyo Jean Baleke wakimfuatisha kwa mfano msimu ligi kuu tu Tanzania bara. Kwanza ikachangia ile bao la kwanza kule, japokuwa watu wanakumbuka aliyokosa. Lakini bao la kwanza ni yeye, lakini wale kumaliza pungufu ni kwa sababu yake yeye Baleke kwenye ligi kuu mechi 3 dakika 190 kapiga mashuti 6, matano on target, matano kamba, afa na assist. Goli 6 kati ya 9 za Simba. Sasa wamwangalie Chama ambaye ametoka kwa dhuru, wahangaike na Baleke. Hapo bado Moses Phiri akija kupata nafasi naye bado ni yuko kwenye moto. Kwa ufupi kwa wachezaji wengi wakaangalia Jose Luis Miquissone.
Mikiso.
Simba ni wazoefu, cha msingi Mungu awasaidie wachezaji wawe katika kiwango bora cha kiafya.
Inshallah Mungu ibariki Simba, watu waamke vyema wakafanye vizuri.
Naamini watatupa furaha. Yeah.
Clerance Kunambi, Singida leo wako Cairo pale, wanahitaji kulinda ushindi wa goli 1-0 kwenda group stage. Is only Simba ambao amewahi kuitoa klabu ya Misri tena pale kwa matokeo yanayokaribia kufanana na haya. Walishinda goli 1-0 hapa, wakaenda kule wakafungwa 1-0. Penalty shootout, Kaseja alikuwa shujaa pale. Marehemu Christopher Alex Masawe anapiga penalty ya mwisho, Simba anamng'oa Zamalek. Only Simba ameweza kuitoa timu ya Misri. Je, Singida atakuwa timu nyingine kumng'oa Misri katika michuano ya Afrika?
Kwenye football hakuna kitu ambacho kinashindikana.
Famous slogan, everything is possible.
Yeah.
Kila kitu kiko kinawezekana, ingawaje pia kiuhalisia haitakuwa mechi rahisi kwao. Unaona, haitakuwa mechi rahisi kwao, ingawaje wana advantage kwa sababu ya goli moja walilopata hapa nyumbani. Kwa hiyo kitakachowabeba Singida ni kwenda na mentality kwamba haya mashindano, hizi hatua, lengo lake ni kufuzu. Wakishalitambua hilo tu, lazima watai approach mechi kwa nidhamu sahihi sana.
Kwamba haijalishi mara nyingine umevutia kwa kiwango gani, lakini katika moment kama hiyo ambao tena wanacheza away na tayari wanaondoka na mtaji wao wa goli moja, situation hiyo ni kwamba cha msingi hapo ni kwenda katika hatua inayofuata. Na nafikiri
Wale Atasola wale walifunga Zamalek goli 2 hapa Chamazi, eh?
Yeah.
Jana wamepigwa 4-1.
Na walianza kutangulia.
Alafu kuna wale Rayon nani Piara walitoa draw kule na Pyramid wakapigwa 6. El Ahly matokeo yake umeyapata
Wameshinda aggregate 5-0.
5-0.
Kwa hiyo
Zinanyasa Big Bullets 2-3.
Nyasa Big Bullet sio yeye, Mazembe.
Ilikuwa ni timu gani?
Mazembe, Nyasa ni Mazembe.
Ah, Mazembe, sorry. Ile Mazembe, yeah. Sorry.
El Ahly matokeo yake, tuendelee. Nilikuwa nakumbusha matokeo ya timu nyingine za Misri.
Sorry, ile ilikuwa ni Mazembe, sorry.
Kwa hiyo ni wao tu kocha nafikiri wako chini ya manani Matias Lule, ana experience kidogo na
Yeah.
Na kuna ule South Africa pia naye anasimamia timu.
football.
Ust.
Lule nafikiri ndo yuko,
Yuko na Swaziland.
naona Lule alikuwepo na nani kikosi cha Uganda 2019 AFCON Misri. Kwa hiyo alikuwa kama assistant coach. Kwa hiyo naye ana experience ya namna fulani. Kwa hiyo natarajia atafanya machaguzi sahihi kwa ajili ya mechi hiyo ya away. Lakini lengo letu sisi kama Watanzania tunaamini atafuzu na tunaiombea Singida Big Stars ifuzu. Tuwe na timu zetu zote ziingie katika hatua makundi. Na wana wachezaji wa kufanya hivyo, kina Morris Chuku, kina Yusuf Kagoma, Azizi Andabwile, Duke Abuye, Joash Onyango, Kamo, wana watu wa kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi.
Kuna watu wengine wana ushabiki mbaya sana. Kuna rafiki yangu anaitwa Aldo. Aldo bwana, Aldo Aspop. Kanitumia screenshot ya timu zilizofuzu so far ya mabingwa Afrika: Al Ahly, Pyramid, Jwaneng, Yanga, Medeama, Mamelodi, Esperance, Petro, TP Mazembe. Alafu huku chini kataja baadhi ya timu ambazo zimetolewa mpaka sasa.
Yeah.
Ameiweka Raja, Horoya na Vipers zimetolewa.
Raja hajatolewa.
Raja hayupo.
Hayumo kabisa katika michuano ya klabu.
Hayumo kabisa.
Yaani si ndo hayupo? Yaani hayupo manake eliminated area.
Hayupo. Yes.
Wajua eliminated inaanzia kwenye ligi yako kama huja qualify.
Yeah.
Yes, sure.
Sasa nasema eti hizi ilikuwa kwenye kundi la Simba msimu uliopita. Kwa hivyo yani ipo kishabiki shabiki Ado Aspopo bwana.
Horoya
Ado wewe ni mtu mkubwa sana, haya mambo achia watu wadogo bwana. Ehe. Tuendelee Kunambi, umalizie, nimefanya interference, sorry for it.
Naona kwa hiyo ndo hivyo, mimi naamini Singida wana kila sababu ya kuingia hatua ya makundi, ingawaje ni mara yao ya kwanza kushiriki katika michuano kama hii, lakini basing on individuals qualities walizokuwa nazo wanaweza wakaenda mbele.
Sawa. Sawa bwana, kuna mtu ananichekesha hapa. Kuna kijana mmoja yeye bwana, yeye unajua ile wanafunzi muda wa kuwahi shule kwa mbinde kutoka wanapenda kweli. Sawa, nikusikie kidogo hapo Nasongelya Kilinga. Singida wana jambo lao leo.
Ya, Singida wana jambo lao. Mechi ngumu sana kwao away.
Na Singida pia wana president kijana Jafet Makau na mwenye vision, msomi naye pia ni ndo kina Healthy hao
Ndio, ni kweli.
kina Kandolo.
ambao mwaka 98 walikuwa bado wavulana wavulana.
Ni kweli wana vision, lakini kimsingi mechi si rahisi sana kwao, ni ngumu, ingawa wanaenda na advantage ya goli moja la nyumbani. Wana kwenye kikosi chao wana quality. Si tu ya mchezaji mmoja mmoja, wana team. Wana team ya wachezaji wenye experience, kina Franco Kazadi hao, kina Thomas Ulimwengu, yani Medi Kagere,
Thomas Ulimwengu pia usimsahau. Gadiel Michael Medi Kagere. Tena Kagere ana bahati ya kuwafunga Waarabu.
kina Onyango Joash hapo nyuma defender, kina Yusuf Kagoma kama alivyotaja, Bruno Gomez, Morris Chukuchuku. Kwa hiyo wana quality ya mchezaji mmoja mmoja, wanaweza kufanya chochote away, wana uzoefu.
Wana uzoefu eh.
Kwa hiyo tutegemee matokeo ya namna yote.
Rama, hitimisha hili.
Sitashangaa Singida Fountain Gate wakafanya kile ambacho dunia pengine itazamii, kwa sababu unajua wanaenda kucheza na Future. Future ambayo huwa ina timu yenye ukwasi, pesa nyingi pengine kuanza kutikisa mpaka vigogo kule Misri. Wana kawaida mpaka wanawalipa mashabiki kwenda kuishangilia timu yao. Wana uwezo. Msimu kabla msimu uliopita walisajili wachezaji wapya 27. Lakini karakta zake ni kama Singida Fountain Gate. Ni timu ya juzi juzi tu baada ya kubadilishwa jina kutoka Coca-Cola na kuitwa Future.
Kwa hiyo ni mechi ambayo ni tricky kwa Singida kwa sababu wameshinda 1-0 nyumbani. Lakini uzuri wa Singida Fountain Gate, wachezaji wao karibu zaidi ya 80% wanaanza kikosi cha kwanza ni wazoefu wa michuano kama hii kwenye kombe la shirikisho mpaka ligi ya mabingwa. Kwa sababu unapomtaja Meddie Kagere, yeye mara tatu Simba zikwenda hatua ya robo finali ligi ya mabingwa. Yumo. Unazungumzia Fancy Kazadi Kasendo ashakuwa Wydad, mtu ashakuwa Wydad ashacheza ligi kuu ya Misri, ni mzoefu. Unazungumzia mchezaji kama BMS Kano, ni mzoefu, yeye msimu uliopita ligi kuu Tanzania mipira ya juu kawini mara 82. Mimi nilivyoangalia haraka haraka, yeye ndo mchezaji aliyowini mipira ya juu mingi zaidi. Unazungumzia Gadiel Michael Mbaga nahodha, yeye alikuwa hapo Simba, mzoefu kwenye michuano kama hii. Morris Uguchu Kuchuku msimu uliopita robo finali kombe la shirikisho, mzoefu. Kutaja Elvis Rupia alishakuwepo Zambia huko, sijui Power Dynamos. Kenya ndo top scorer msimu uliopita, kaeka rekodi mabao 27 je kufunga.
Sawa sawa Rama, kushukuru na sawa sawa, muda sio rafiki.
Kwa hiyo wanaweza wakatupa furaha vile vile, tuwaombee tu.
Nikushukuru sana Rama kwa kuhitimisha vizuri mjadala huu, lakini nikushukuru Kunambi, nikushukuru Nasongelya Kilinga. Kwa pamoja basi tuseme Mungu zibariki timu nyingine za Tanzania, Singida na Simba. Mungu ibariki Tanzania, tunataka soka yetu endelee kushine zaidi.
Amin.
Jina
Amin.
Amin.
langu ni Mahmud Ramadhani bin Zuberi, nilikuwa naye tangu saa 2 asubuhi na hapa ndipo nafikia tamati. Nikwambie tu usikose burudani za leo, Simba na Power Dynamo na Singida dhidi ya Future. Kwaheri kwa sasa.